SOS Children's Village ni shirika la kimataifa, lakini hapa nchini linafanya kazi ya kuhudumia watoto ambao wanaishi kwenye mazingira hatarishi ama watoto yatima. Kwa hiyo tunatoa huduma kwa njia mbalimbali. Tuna makao ambapo wanakaa watoto ambao ni yatima, lakini pia tunajengea uwezo mifumo na familia kwenye jamii, mwisho wa siku waweze kusaidia watoto. Kwa hapa mkoani Iringa tuna mradi ambao unaitwa mradi wa watoto wenye watoto. Huu mradi umelenga kusaidia mabinti au wasichana ambao walipata watoto wakiwa na umri mdogo kuanzia miaka 10 mpaka 19. Kwa hiyo tunafanya shughuli nyingi, na kiufupi huu mradi unafadhiliwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Finland na kupitia SOS Children Finland. Mradi sasa umejikita kwenye maeneo mawili. Ili kuendelea kuzuia tatizo, tunafanya kazi na vijana mashuleni ngazi ya sekondari ambao tunawafundisha elimu ya afya ya uzazi, tunawafundisha stadi za maisha, mwisho wa siku wasiingie kwenye wimbi la kupata ujauzito au kusababisha ujauzito wakiwa bado wapo shuleni.
Mafunzo yasingekuwepo kwa hapa shuleni kwetu, ina maana mimba zingezidi kuongezeka na utoro ungezidi kuongezeka na wanafunzi bado wangekuwa wanaongezeka kufeli, kwa sababu ukiangalia tangu tulivyoanza kutoa mafunzo na zilo zimeendelea kupungua, kwa sababu wanafunzi wengi wanajitambua na wanasoma kwa kutarget sehemu gani wanatakiwa waende na wanasoma anataka kuwa nani.
Miaka ya nyuma huku hatukuwaga na elimu hii hapa ya afya ya uzazi kwa vijana kabla ya shirika kuja kuwekeza shuleni. Tulikuwa na mimba nafikiri zilikuwa kama 9 kwa mwaka uliopita, lakini mwaka huu zimepungua mpaka kufikia kama 4. Kwa hapo tunaona kwamba kwa mwaka mzima, mwaka huu maana mwaka huu tunahesabu umeisha.
Vijana wetu wanaendesha mafunzo. Mafunzo hayo kwa vijana wengine ambao hakupata semina, kiujumla yanaenda vizuri sana. Yanatusaidia kupunguza zile changamoto za wao kutokujitambua, kwa sababu tunajua shirika letu moja kwa moja linajikita kwa kiasi kikubwa kuwafanya watoto wao wajitambue, watambue namna ya afya zao za uzazi na namna wanavyoweza kuchukua tahadhari wanapokutana na changamoto barabarani au huko wanakoishi.
Wanafunzi wetu kwa sasa wamekuwa ni vijana ambao wako wazi sana. Wameweza kuweza kutufuata, wakatuelezea shida zao, tukawapa ushauri, hivyo wamekuwa ni vijana wazuri.
Eneo la pili sasa, wale ambao walipata ujauzito wakiwa na umri mdogo au wakiwa shuleni, tunawasaidia kwenye eneo la kipato, yani tunawafundisha masuala ya ujasiriamali, lakini pia tunawafundisha elimu ya malezi kwa sababu wana watoto, lakini pia tunawafundisha masuala ya elimu ya afya ya uzazi, aweze kutambua namna ya kukabiliana na changamoto za mazingira kwenye jamii, mwisho wa siku awe salama na asiendelee kupata watoto akiwa bado mdogo.
Nimepata mimba nikiwa na umri wa miaka 18 kabla ya kujiunga kwenye mradi wa SOS. Maisha yangu mimi yalikuwa ni magumu, lakini nilivyojiunga kwenye huu mradi, kwanza nimepata ile akili kwanza ya kutafuta hela tofauti na mwanzo, kwa sababu kila Jumapili lazima nitafute hela ninayoenda kuweka hisa, kwa sababu tumeunda kikundi cha kuweka hisa. Nyuma nilikuwa ni ile akili ya kutafuta hela ilikuwa haipo kabisa. Jamii ilikuwa ina nidharau kwanza kwa kitendo nilichokifanya, kwamba he, huyu ataishije maisha magumu. Lakini saa hizi wanaona tofauti kwamba ninavyojishughulisha na kazi kama hivi tulipata hii mradi wa kuuza pilipili hizi, tunachukua pilipili tunaenda kutembeza huko. Kwa ile wanasema kwamba he, huyu mtoto saizi kidogo ana hela, SOS imemsaidia. Nashukuru shirika la SOS kwa kutuwezesha kwa hii miradi tulionayo. Pia tunawashukuru uongozi wa kijiji kwa kutusaidia mpaka hapa tulipofika. Mungu awabariki sana.
Na nilipata ujauzito nikiwa na miaka 19, nilipomaliza kidato cha 4. Nipo kwenye mradi wa SOS, na katika mradi huu tulijifunza mambo mbalimbali kama vile ujasiriamali, mambo ya biashara, ukatili na mambo ya elimu ya afya ya uzazi wa mpango. Na katika mradi huu tulianzisha kikundi cha Upendo Group, ambacho katika kikundi hiki tunajishughulisha na miradi ya ufugaji na mradi wa kilimo ambao tunajishughulisha kwenye kilimo, tunalima viazi. Kitu kingine tulichofaidika kwenye mradi huu wa SOS, tumejifunza kuwa majasiri na mambo mbalimbali.
Nilipata ujauzito nikiwa na miaka 16, hii kutokana na kutokuwa na elimu ya afya ya uzazi. Wakati nipo shuleni, ndoto zangu ilikuwa ni kuwa dokta. Baada ya kupata mimba, ndoto zangu zilipotea, maisha ndo yakawa yao magumu. Ndoto zangu zilipotea kabisa. Nikawa ni mtu wa kuhangaika, kulima, vibarua huku na huku kule, nikitafuta maisha. Kikundi chetu tumetengeneza mradi wa tunafuga nguruwe. Kwenye kikundi chetu tupo 6, tumefuga nguruwe 7, jike 6, dume 1. Baada ya kuwapandikiza nguruwe, tutakuja kuwauza wakubwa wakishazaliana. Tunakuja kuwauza wakubwa ili tuweze kupata fedha, tuweze kuwezeshana kiuchumi sisi wana kikundi pamoja na familia zetu, watoto wetu. Mabadiliko nimeyaona. Mwanzoni nilikuwa sijiamini katika maisha yangu, ila kwa sasa ninajiamini. Hayupo atakayenidanganya kwamba nitakusaidia kulea mtoto au nitakusaidia kwenye biashara, kwa sababu hata mimi mwenyewe najiamini kwenye elimu ya kumlea mtoto, kwenye elimu ya biashara, kwamba nifanye nini ili niweze kupata fedha.
Nikiwa na miaka 17 nyumbani, japo walifoka, familia yenyewe ilifoka, lakini baada ya muda walilizia, wakalipokea kama lilivyo. Tokea nimeingia kwenye kikundi cha vijana endelevu, utofauti niliouona, zamani nilikuwa nikitegemea mboga kama mboga, lakini saizi nimejifunza vitu vingi. Naweza nikalima viazi, kalima maharage, mahindi, hela inanipiga tafu kwa pande zote pamoja na familia yangu. Kwa hiyo kwa sasa hivi nimeimarika kidogo, kipato kimeongezeka. Kupitia mradi nimepata elimu ya afya ya uzazi, malezi ya mtoto, ujasiriamali, ufugaji. Maisha vinanisaidia mpaka sasa. Kwa sababu zamani unakuta yeza mtoto anaumwa, badala ya kumbembeleza nijue ana tatizo gani namtandika. Kwa hiyo hapo nikawa nimeshajua tatizo nini. Sasa hizi nimeshajua mtoto akiwa anaumwa nitakiwa nifanyaje. Iza akiwa na muda mwingine unakuta analia tu, mimi namtandika nasema anadeka, kumbe anaumwa. Kwa hiyo sasa hizi muda mwingine nakuwa makini sana na yeye, nijue vyote anavyofanya anataka nini.
Tunalishukuru shirika la SOS kwa kutuwezesha kikundi cha vijana endelevu, kutupa mradi wa nguruwe, kutupa elimu ya kujitambua na pia elimu ya kuweza sisi kuwalea watoto. Pia tunatamani liendelee kutupa elimu, kutusaidia katika jamii na pia liweze kuendelea kuwapa elimu vijana wengine nje na sisi mitaani. Maana mitaani watu wengine wanatamani kuwa kama sisi, kuwa na mradi kama wa kwetu, elimu kama ya kwetu.
Mpaka sasa huu mradi wa kusaidia watoto wenye watoto umeweza kufikia mabinti wenye watoto 600 kwenye mkoa mzima wa Iringa, kwa sababu mradi unafanya kwenye halmashauri zote tano. Tupo Kilolo, Mufindi, Mafinga, Iringa DC na Manispaa. Kwa hiyo tumefikia mabinti 600 ambapo sasa tumewafundisha hizo stadi za maisha kama nilivyosema hapa awali. Lakini eneo la pili tumefikia vijana 15,000 mashuleni ambao wapo kwenye shule ya sekondari kwenye mkoa mzima wa Iringa. Kwenye sekondari tumejikita kwenye elimu ya afya ya uzazi na stadi za maisha, lakini hao 600 ambao ni watoto wenye watoto tunawasaidia sasa kwenye eneo la uchumi, malezi na elimu ya afya ya uzazi.
Ukweli watu mkikaa bila elimu mnakuwa mtambui kitu, lakini kufuatana na afisa maendeleo wetu kuja kutupatia mafunzo kwamba kuna ukatili kwenye jamii. Unajua, unaweza ukafanya ukatili alafu wewe mwenyewe usitambue kwamba umefanya ukatili. Lakini sasa kupitia yale mafunzo tumejifunza kwamba kumbe watu fulani wanafanyaga hivi, kumbe ni ukatili. Elimu kiukweli tumeona yametufaa, na baada ya kuifikia jamii, na maana baada sisi ya kupewa mafunzo tumeifikia jamii. Mpaka sasa jamii imetupokea, na pia kama kuna shida kwenye jamii wanatupigia simu, wameshatambua kwamba kuna kikundi malezi.
Nishukuru shirika la SOS kwa kuweza kufanikisha hili zoezi. Kwa hizi shughuli tulikuwa tunazifanya lakini zilikuwa hazina mwendelezo. Lakini kutokana na shirika tumepewa mafunzo kutokana na TAMISEMI, sasa hivi tumeweza kufanya na vikundi vinafanya ufuatiliaji wa watoto wanavyofanywa ukatili.
Sisi kama serikali tuna mikakati mbalimbali. Mkakati wa kwanza ni kuendelea kuimarisha na kuboresha ushirikiano na wadau kama ambavyo tumeona wamekuwa wakitusaidia katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunao mkakati wa kuhakikisha kwamba tunaendelea kushirikiana kwa karibu na mashirika haya ambayo sio ya kiserikali, ambayo kimsingi yamekuwa na mchango mkubwa katika utekelezaji wa afua mbalimbali na hasa afua za ulinzi na usalama wa watoto. Lakini sambamba na hilo, kuhakikisha kwamba tunaendelea kuchukua hatua za kisheria kwa wale wote ambao watabainika kufanya vitendo vya ukatili kwa watoto, lakini pia ukatili wa kijinsia.
Kweli kama mradi tunajivunia kwamba tumechangia kwa kiasi kikubwa sana kwenye eneo la kupinga ukatili. Kwa sababu mwisho wa siku yote haya yametokana na ukatili wa kijinsia na ukatili wa watoto. Kwenye eneo la kupinga ukatili tumewezesha sana mifumo, kuijengea uwezo waweze kuwa na uelewa wa kutoa taarifa, wa kuratibu kesi, na matukio ya ukatili kwa watoto wa kike yameanza kupungua na yanapungua sana. Lakini changamoto sasa mtoto wa kiume, kuna wimbi sasa linajitokeza kwa ukatili kwa watoto wa kiume hasa kwenye maeneo ya ulawiti. Kwa hiyo nafikiri nalo hili tunavyoenda mbele ni eneo la kuifanyia kazi sisi kama mdau kwa kushirikiana na serikali. Pia ukiangalia tuna mafanikio mengi kwa hao mabinti hao 600 wameweza kutengeneza miradi mbalimbali, wanatengeneza bidhaa kama hizi wanasema sijui tomato sauce, lakini wengine wanafuga, wapo wanaofuga nguruwe, wapo wanaofuga sungura, wapo ambao wanalima viazi, wanalima parachichi. Kwa hiyo tunakuta sasa imekuwa kama sehemu ya mafanikio kwamba mwisho wa siku, mwanzoni walikuwa hawana hata mradi, hawana hata chanzo cha kipato, lakini saa hizi wanafanya hizo shughuli kama za kushona, na wengine tumewapeleka kwenye vyuo vya ufundi kama VETA, wanasomea fani mbalimbali. Tunaamini huo ujuzi ambao wanapata mwisho wa siku utawasaidia kwenye maisha yao.